So this is what's going on in Tanzania. The network is back, right? People are allowed to go outside and go on with their daily life and pretending like nothing happened. They are not allowed to speak, to say and report anything just happened. They can't speak about this. And it's so sad because if they speak, they are threatened to die. So if you see this video and you're safe enough to speak for Tanzanian people, please speak for them, because what actually happened is not fair and it's not okay. It's not okay at all. So Tanzanian are, they get access to the internet, but they can't talk. They can't talk about anything happened there. It's so dangerous still. It's not safe. And this does not sound like the democracy to me. So pray for Tanzanian. Speak for them if you're in a safe place. And
Jamhuri ya Muungano wa Tanzania imepata suluhu tena. Samia akizamia Ikulu kwa mara ya pili kwa kuchaguliwa na asilimia 97.6 ya Watanzania waliopiga kura.
Imagine you're a Tanzanian content creator living in Tanzania and your network just came back on because of the presidential elections, and the first content you post has nothing to do with the elections or thousands of people that just lost their lives.
Tanzania inatakiwa ionyeshe idadi kamili ya watu iliyowaua. Takwimu zinaonyesha ni watu kama 700 hivi wamefariki, lakini I'm pretty sure kwamba kuna watu wamefariki zaidi ya 700. Kuna baadhi ya video ambazo zimeonyeshwa kwenye mitandao ni zaidi ya watu 700 wamekufa. Sasa I hope serikali haitaficha idadi ya watu, kwa sababu tulisikia kwamba hata mahospitali wamekataa kutoa idadi kamili ya watu ambao wamefariki na watu wengine ambao ni majeruhi. Sasa tunataka kujua kwa sababu this is not fair. Anyway, watu asilimia kubwa sana ya watu hawakupiga kura, waligoma. Sasa lakini Samia ameshinda kwa asilimia 98. Nani aliyemchagua? Hizo asilimia 98 nani kamchagua? Nani kamchagua? Yeah, kama mnavyosema kwamba Tanzania ni nchi yenye uhuru. Kuna message yake moja alikuwa anahojiwa nafikiri na mtu wa Kenya, akasema kwamba Tanzania ni nchi yenye uhuru, tuna uhuru wa kuongea. Watu wameongea, wamesema wanachotaka, wanapigwa, wanauliwa. Na sasa waseme kama Tanzania ni nchi yenye uhuru, yenye uwazi, waseme idadi ya watu waliowaua. This is not fair. I say what I say, bro.
Tukienda kwenye uchaguzi huu, kwa tume hii, kwa wasimamizi hawa, kwa katiba hii, kwa sheria hizi, tunaenda kuchinja. Wote tunafahamu tukienda kwenye uchaguzi mkuu watu wetu wanaenda kuuawa kama walivyouawa mwezi Novemba mwaka jana, kama walivyouawa 2020, kama walivyouawa 2015, kama ambavyo wameuawa katika chaguzi zetu zote za vyama vingi katika nchi hii. Tutaendelea kupeleka watu wetu kwenda kuuawa na kuteswa na kujeruhiwa na kufunguliwa kesi za uongo mpaka lini? Wito wangu kwa viongozi wa vyama pamoja na wanachama wao, tuunganishe nguvu, tupiganie mfumo huru na wa haki wa chaguzi zetu. Tukishaweka mambo sawa, tukisha kuwa na mfumo wa kidemokrasia wa uchaguzi utakaohakikisha tunatendewa haki, tutashiriki chaguzi zote zinazokuja.
Hii hapo hapo hapo.
Kama upunguze labda
Kunja tu, kunja tu, kikunja inaingia.
hivyo inapita.
Punguza.
Wow.
Ah, haina shida. Wewe kunja. Weka hizo kidogo. Hizo za rahisi wewe. Gawa na hizo mara mbili ziingie haraka haraka. Hapo ziingie sawa sawa. Ah.
Sawa.
Okay, everyone needs to at least know what's happening in Tanzania right now because it is truly staggering. Hundreds of people are now feared dead. We're talking up to 700, some sources say, after major unrest broke out on Friday, protesting the country's election results. And you're wondering, why is this such a big thing? Well, listen to this. The country's president, Samia Hassan, she said that she received almost 98% of the results. Yeah, you get it. So her main opposition, one's in jail, another one was barred from running for technical reasons. Amnesty International, they're saying that there was a pattern of suspicious disappearances and deaths leading up to the election. And because of this, there's been such a large protest that's been happening over the past 3 days. It's triggered an internet shutdown. No one essentially can go on the internet at the minute. And the country's opposition party, this is where it gets really horrific. They are claiming that 700 people have been killed since Friday. That's 3 days. If true, that's staggering. And now others cite different numbers, but still just as staggering. A diplomatic source in Tanzania told the BBC that there was credible evidence that at least 500 people have been killed. Amnesty International, they say it's around 100. Reports also say that hospitals in the country are refusing to give out information when asked about casualties. And also because of the internet blackout, information from local journalists is also limited. So truly staggering stuff, but I'll try and keep you guys updated as we find out more.
Huwezi kupata mtu ambaye ni serious akaja akainvest kwenye tasnia ya habari Tanzania kulingana na mazingira yaliyopo. Kwa sababu Tanzania tasnia ya habari nadhani ndio tasnia pekee ambapo hutakiwi kudhihirisha uwezo wako, umenielewa, na ubunifu wako. Unajua kwenye tasnia nyingine ubunifu wako, umahiri wako unakuwa rewarded. Kwa hapa Tanzania umahiri na ubunifu kwenye uandishi wa habari unaadhibiwa. Yaani wewe ukifanya kitu, tumeona hapa kuna chombo cha habari, kampuni kubwa tu, ilifanya ubunifu mdogo tu kwenye uzalishaji wa maudhui na ikafungiwa leseni zake zote nne kwa siku 30. Umeelewa? Tumeona chombo cha habari kimechapisha habari ya kawaida tu, ya kutegemea taarifa ambazo tayari zipo kwa umma na serikali imekifungia kwa siku 90. Tumeona TCRA ikiwapa take down order vyombo vya habari kwa kupandisha maudhui ambayo ni very innocent, ya kawaida tu. Sasa katika mazingira kama hayo huwezi kutegemea uchumi wa vyombo vya habari uimarike.
This is what happening in Tanzania at the moment. Serikali imesafisha barabara zote. Wale watu wote waliopoteza maisha yao, serikali imechukua miili yao yote, imesafisha damu zote na kila takataka zipo katika barabara. Sasa hizi watu wanaruhusiwa kutoka nje na maisha yanaendelea kama kawaida. Kwa hiyo mwanangu, ukiona mwanao muoni getoni, ukiona namna gani vipi mtu aonekane amepotea, ujue kimenuka mwanangu. Kwa hiyo watu tumebaki kuugulia kimoyomoyo. Watu tumebaki kuugulia kimoyomoyo kwa sababu tufanyaje sasa? Serikali imeua ndugu zetu, marafiki zetu. Hatuna cha kufanya. Lakini at least tumesema ukweli bwana. That's not fair. Not fair at all, bro.
We assure you that we have people in Tanzania who are documenting, who are following up on everything. We are making sure we have credible evidence that can be used not just in Tanzania but also at the international level, so that those responsible will be held to account. At this point in time, because of the internet blackout, the media blockage, this information is shared, but it is shared in a manner that will not put those who are collecting it at risk. And this information we are getting from within Tanzania, mainly in Dar es Salaam and Arusha. This is where we have the most number of complaints that are coming in, cases that are coming in. But as I said, once we have full connection with our counterparts in Tanzania, we will be able to verify and also give you statistics, including names, details, where it happened, and everything.
Baada ya kurudi kwa mitandao, Tanzania wamekuwa wakipokea hizi message kutoka kwa serikali ikiwaonya ni marufuku kushare video wala picha. Ngoja nisome message, alafu kwa chini nitaandika kwa Kiingereza kwa watu wengine ambao hawaelewi Kiswahili waelewe. Anasema epuka kusambaza picha au video zenye kuleta taharuki au kutweza utu wa mtu. Kufanya hivyo ni kosa la jinai na ukibainika hatua kali za kisheria zitachukuliwa. This is what happened actually in Tanzania. I'm going to share the English version so you can see. This is what actually happened in Tanzania. I'm just saying, bro.
Msikilizeni mjomba wenu hapa, ha?
Unajua kwa nini wasanii wengi huwa wanakimbilia chama tawala? Wasanii wengi ni waoga. Wasanii wengi hawapendi buguza. Wasanii wengi wanapenda vitu vya mteremko, vitu rahisi rahisi. Hawapendi fighting.
Ah, God damn it.
Hata sasa hivi ukiona wasanii wengi wametunga nyimbo, wanaogopaga sana wasanii wengi kukosoa. Lakini ukiangalia chama tawala huwa kinakuwa kina mahela. Kwa watu wanakimbilia huko kwenye mahela na kila kitu.
Asante.
Pia wanapenda mselemko kama nilivyokuambia. Wasanii wengi wana makosa mengi, wanaona bora jipendekeze huku kwenye tawala, chama tawala, hata kilikitokea la kutokea nitavuta hata waya simu mbili tatu. Bwana, nimekamatwa hivi na hivi na hivi na hivi na hivi, mambo yaishi.
Mnaona watu hawa watu wana akili zao timamu, wanajua wanachokifanya, wanajichomoga beti tu, wanajichomoga mshipa wa fahamu, lakini wanajua wanachokifanya. Kila siku waga nawaambia hapa, sijaanza leo wala jana wala juzi wala mwaka jana. Hawa wasanii hawa hawapendi, hawa wapo kimaslahi, hawa wanafanya biashara, wanakuuzia unachokitaka na unachokitaka ni comfort. Wanakuuzia nyimbo za mapenzi. Wao wana maskando kibao huko, wanachiti kila siku, lakini wewe wanakupatia unachokitaka, wanapiga hela. Hawakupendi. Hakuna ile siku msanii atakuja kukusaidia wewe in person. Nimewambia mara ngapi hapa? Nikiwaambia kila siku, sikilizeni miziki migumu watoto wa kiume, sikilizeni hip hop kina Roma Mkatoliki, kina Chimakeke, kina Sigwa, kina Sembo, Embo sikilizeni kina Disaster. Miziki ya kuatia hasira, hamasa, motivation, inspiration. Mnawasikiliza hao. Waoga, wanajua wanachokifanya. Alafu na una anayeongea hapa umapua huyu. Huyu gambla huyu rafiki yangu anashinda makasino. Mnataka kumpatia sijui, yaani nyinyi mnajielewa lakini wa Tanzania. Gambla mtu anashinda makasino. Mnataka kumpatia mamlaka sijui Kigoma sijui wapi huko. Nyinyi mna matatizo gani lakini? Mnaweka machawa kama viongozi eti. Mnajielewa lakini vijana. Mna matatizo gani? Hii ni taswira ambayo Tanzania tumetengenezewa kwenye social media. Tunapumbazwa, watu wanapiga hela. Angalia vyombo vya habari haviongei kuhusu kweli na vitu au mambo ya msingi, ni umbea. Media zote unazozijua kwenye mitandao za kujitegemea, hizo online media, kuna media hata hii imeongelea kinachoendelea sasa hivi Tanzania? Hakuna, kwa sababu ni mazingira ambayo wameandaliwa. Mwanzo hakuna freedom of speech. Unajua freedom of speech inabeba vitu vingi sana. Unakuwa na uhuru wa kutoa maoni. Vyombo vya habari havina uhuru, vinapangiwa. Ndio maana unakuta mpaka dakika hakuna media hata hii imeongelea kinachoendelea Tanzania. Kwa hiyo unapoona Mtanzania anapigania freedom of speech, anajua anafanya nini. Na ukiona Mtanzania au chama tawala au yoyote anamnyima Mtanzania freedom of speech, anajua ni kwa nini. Freedom of speech haingemweka Tundu Lissu ndani sasa hivi. Asanteni kwa kushiriki. Niite Chimakeke, sio toka magetoni, nikiwaripoti live kutoka BBC London. Expensive shit, gademit, take it or leave it, minimalist, mzwa transit na sikwiti. Imeisha hiyo.
Tanzania people, what is going on? Like, for real, what is going on? You guys get the internet back and nobody speak about this. As if not 1,000 people just lost their lives. Are you guys scared? Okay. I mean, I get it. I get it. But then we're talking about democracy. It's not okay to kill people. It's not okay to kill people. We have to talk about this. Some of y'all acting like nothing happened. 1,000 people just died and you're talking about fucking football? Are you guys for real? Are you guys for real? Like, okay, what is going on? I'm saying this, bro. If you're gonna let this slide, they're gonna do it again. All I'm trying to say is to show the world what the government did to you guys. I'm just really confused right now. I'm confused, bro. What is going on? I see a lot of people in my comment section act like nothing happened. As if like not 1,000 people just died.
Pole sana jirani yangu, cha msingi umerudi ni jambo jema sana. Asante jirani yangu.